Shikamoo Tanzania. Yes, wacha niheshimu nchi yangu kwa sababu Tanzania ndio nchi pekee ambayo ukitrend kidogo tu katika mitandao ya kijamii kama Instagram na mengineyo unakuwa star kwa kipindi kifupi zaidi. Kwani nani hamkumbuki Pierre wa Liquid? Yeah? Najua tushamsahau Menina kwa sababu tu ya upepo wa kisulisuli ambao una trend kwa sasa hivi. Upepo wa kisulisuli kwani hujui? Basi sawa, ndani ya Wape mimi nakupa leo hii hapa kuhusiana na upepo wa kisulisuli. Ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 10 2019 ambapo ilifanyika ibada moja ya kikubwa sana pale Mlima wa Moto kwa Mama Lwakatare, na ilifanyika maombi ya surprise kwa wadada wote ambao hawajaweza kubahatika kuolewa. Walipita mbele alafu na kuombewa ili wanaume waweze kuwaoa. Hiyo unaambiwa bila hata dalili unaolewa. Sasa kama ulikuwa hujaweza kufika ibadani ama kushuhudia kile ambacho kilitokea ibadani, wacha nikugusishe kidogo hii hapa ili uweze kuelewa nini ambacho nakizungumzia.
Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaoe katika jina la Yesu. Wasichana wote wenye haja ya kuolewa, kimbia mbio, kimbia mbio hapa mara moja. Kuna upepo wa kisulisuli umeleta mume wako. Pokea mume wako, pokea, pokea mume wako, pokea mume wako, pokea mume wako, pokea mume wako katika jina la Yesu.
Kimbia, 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 usipoteze fursa. Kimbia, kimbia, upako umetiririka. Kimbia, kimbia, ukifika tu tayari unao. Pokea, pokea, kimbia, kimbia.
Pokea mume wako.
Mama kashatangaza, hii inaitwa fursa.
Simama, simama,
Utaolewa bila dalili, utaolewa bila dalili. Ni kweli dalili hazionekani, ni kweli huna dalili za kuolewa, lakini neno likitoka unaolewa bila dalili, unavalishwa shela bila dalili.
simama.
Wengine mnatembea hujui kukimbia.
Kwa jina la Yesu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Upako uko hapa wa ndoa
Jakatabalaba.
kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Oh yes, huo ndio upepo wa kisulisuli bwana. Ila sasa shida imekuja kwetu sisi hapa wakina kaka wazee wa suruali. Unajua bwana, sisi tunaojiita mabaharia, wanaume wabuza, wanaume wa Kinondoni, imetukuta msala mkubwa sana kwa sababu upepo wa kisulisuli unatuvamia tu na imemkuta mpaka, hebu cheki kama mshikaji jinsi ambavyo imemkuta. Hiyo naambiwa hainaga, huyo ndo chaguo lako, hilo chaguo la Mungu. Sasa wewe unabishana na Mungu, mimi ni nani mpaka nibishane na Mungu? Ila cha kustajabisha, baada ya maombi yale, kizuri zaidi ni kwamba mvua ya kisulisuli imehappen jijini Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla. Mimi naitwa Ebeneza Francis, hii ni Wape, na nikujuze tu kwamba kila time nitakuwa nakuletea Wape tofauti tofauti, nitakuwa nakupa vitu tofauti tofauti. Ila pia cha kukumbusha, hii ni Bantu TV na usisahau kusubscribe kama ulikuwa hujasubscribe. Kama umeipenda zaidi unaweza kulike, alafu hapo chini uka comment, itakuwa vizuri zaidi. Zidi kunata na sisi kupitia Instagram account yetu ya Bantu TV, ukifollow sisi tuna follow back. Mimi naitwa Ebeneza Francis, ukiniita DJ Mask unakuwa hujakosea sana. See me when you see me, see you when you see you.